Amjambo wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja nikikwambia ya kwamba les choses est grave, wa ndugu yangu ha. Bitu biko matata kabisa hapa, ambapo kabisa sote kwa pamoja tunayoyoma tukipanda kabisa, tukifunua mambo iliyofichwa kabisa hapa. Nikwambie kama M23 inakosa comportement, inakosa jinsi gani inaweza jiinfiltrer, inakosa jinsi gani inaweza déployer. Asa banafunga njia ya lycée, banafunga, hakuna mtu kupita, na ukipita pale inabidi uwe na carte juu upande uende kwako kule Garale ama uende mahali ambapo unaenda. So ni kusema binendeka namna gani? Déploiement militaire unaona kama balikuwa pale kwa SOS eh. Sasa bana anza kupanda bile magari bya mkuu bile bya macarrosserie ya kabambi bile mabeni bile bya kubeba mchanga buchafu vya vile. Sasa banaingia ndani, banaikala bote, banaikala banakosa vile ni magari vyenye vinenda mwanga buchafu, banaikala ndani sasa eh? Donc unaona kama njo vile biko wanapanda biko wanaenda ngambo za Walungu. Watu ya Walungu mufanye angalisho na wazalendo ambao mmekuwa huko juu, mufanye angalisho sababu hizi gari zinaleta bale bagahoko kule, na hapa sisi tunapashwa tu dénoncer le mal, toute ambition de mal tunapasha tuitie hadharani, sababu sisi ni watoto wa Mungu Bwana. Inabidi tunasema mahali pote kitu kibaya kinaenda kutokea, na tuna prévenir kwa watoto wa mama wa malaika sujaa ambao wametumwa mbinguni ili kwamba wapate kuja kupiganisha dunia, wapate kuja kupiganisha wale ambao wanapiganisha watoto wa Mungu, Israeli ya kweli, Kongo. Donc ni kusema watoto wa Kongo, musiogope, musiogope, musiwe na woga. Nous sommes les enfants légitimes de Dieu. Nous vaincrons cette guerre. Cette guerre, nous les vaincrons. Donc niko nawaambia, donc ni kusema hapa déjà batoto ya Mungu bamejipanga vizuri, batoto ya Mungu bamejipanga vizuri katika njia ile, batabomola zile mavenkili ambazo zinapanda. Ninawambiaka kila siku, wanaoneshaka wanakuja wengi, lakini hamjue kwa wale wengi wanaendaka. Walifanyaka kitu banaita défilé de mode pa Bukavu ya waskari wengi sana, à peu près 3000 soldats muvile ya Bukavu. Tukaona tukatetemeka, manake na sasa natatetemesha vile inajua kubidi kwamba wabifanye mchana kwenye batu yote biko banona juu batu ba message banakuwa biko na donner message. Sa unaona banaleta kikundi kya kabambi, mais il faut munasabia tu magari eh? Unasikia banaleta kikundi kya kabambi kya baaskari, unazania kama ni kumbe biko wanapenda baintimider population juu inapanaka message njo banze pana message. Mais sa balisikia sasa lukololo ambayo inatoka Kalemie, lukololo inatoka Kalemie, bakatia mikono yule aseme Mungu wangu bone tunadai. Hmm? Aba walionyesha magari busita bwenye bukwa mo 8000, mais shi tukatia lukololo sasa mabato na mabato lake Tanganyika yote ilikuwa inayala baaskari. Sasa abo banatia mikono kukichwa, et c'est-à-dire hatutakuwa tunanyamanza ku déploiement yetu, tutakuwa nabambia muone, musikie na nye levimbo. Donc ni kusema bagahoko balizania kama abo njo biko na akili kushinda bakongomani. Nous sommes ici, nous sommes les enfants légitimes de Dieu. Hatutaogopa kitu. Hmm? Hatutaogopa kitu paske tunajua kama ushindi iko mu mikono ya watoto wa Mungu. Biblia inasema kila silaha yenye itashimama kwa ajili yenu itakuwa nulle sans effet, haitabaweza sababu muko Sheria ya kupigania udongo wenu. Donc ni kusema wazalendo, watoto wa mama FARDC, nyie bote muko na sheria ya kupigania udongo wenu. Haiko nyie njo mulitiaka ile maminerais mu budongo, et aussi haiko shie njo tulitaka ile FDLR ikuye ikie ikala ikie huko, hapana. Na hatungelikataliaka paske ni batu benye banakimbia vita, banakimbilia vita mu Zaire. Alors hatungepashaka kubaacha aseme oh, mubakia kule babamalize. Comme nous sommes le pays de Dieu, nous sommes pays chrétien, tulipasha pokea bageni na tunabakalisha muzuri na hapa na wakitaka wanakuya kurudia kwao, haiyakuwa hata shida, na hatukufanya mubaya na hatukufanya zambi. Musitupagale mazambi zenye hatuna sha tukufanya mubaya kupokea le Rwandais benye banatoka banakimbia vita kukuya kwetu, tuko menabo kesho kesho yake banaweza pokea bakongole benye banakimbia vita banaenda kwabo. Haiyakuwa zambi, haiyakuwa kosa, na haiko shie njo bakwanza tunapokea ba réfugiés. Alors isikwe njo arme yenye iko arme utilisée kwa kubomoa Kongo, kwa kuharibu Kongo, kwa kuua Wakongomani. Eske shie bacivils benye tuko chini, nous sommes des civils de bas gestion, tunakutania wapi na ile macamp militaire na ile macamp nini na ile manini, tunakutania wapi nabyo? Comme ça mutupakize mwanze sema no, mulipokeaka baréfugiés mukabaacha ku mètre kidogo na nchi yenye balitoka ndani, ndio maana tunakuya sasa tubomolele macamp tunini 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 na tubafatilie, ce sont des génocidaires. Ok, ça va, haina problème. Kama ni ba waji baliua, ok, ça va, mupite mu procédure, mubatacler, mubakamate. Hapana kia sasa kuua batu benye unakutana mwele nchi ile, njo kibaya yenye kiko, hein? C'est-à-dire que kutacler batu bebaliua kwako ni kuchangana na ile inchi ingine, munaangalia kama munaweza bakamata namna gani na munabafikisha ku mahakama, mahakama inabafunga, wala kama biko na sheria banashinda procès ile, njo banaita droit légitime. Donc ni kusema mukila kitu kyote kunakwaka expérimentation. Donc kila mtu anapasha kujiexprimer mu niveau yake, na anasema mie biko hivi, na ule anasema mie biko hivi. Mwenye anashinda, mwenye anagagner procès anashinda. C'est-à-dire que haiko muzuri kukamata batu bamoya banaanza kufia binya bayue. Shie vita ya Rwanda atuiyue, atujue balianziaka wapi na atujue banaishia wapi. Alors bisikwesa vile njo benye binakuya kutu perquilibrer bianze kuleta ingine maneno ingine maneno kwa kutafuta tu basisigner définitivement amani. Inafaa tukuwe tunasema vitu yote kweli, bakongomani, inafaa tunaelewa vitu gisi biko binatembea. Leo njo aba banapanda macamions i macamions i mabeni ile macamions ya kabambi ya kubeba mchanga banakala ndani. Ujiulize ile système banaanza utiliser ya kutafuta macamions vya macarrosserie ya kabambi baikale ndani, njo baende sasa baangalie kama banaweza jiinfiltrer. Bengine banakamata mamoto sa bamotards, kumbe ni ba soda. Mfanye angalisho, tulishayua inafaa mamoto zote zenye ziko zinaenda munjia ya Walungu kwenda mpaka Mwamwenga kule ikwe arrêtée. Hakuna passage, hakuna njia ya Bukavu Mwenga, hakuna njia ya Bukavu Walungu, hakuna njia ya Bukavu Ngweshi. Il faut inakuwa arrêtée juu bale bamotari biko naingiza infiltration na banenda patia biko na beba na chakula ravitaillement ya adui. Vyote vilishajulikana, tulishaelewa gisi mambo iko, yeah. Bandugu yangu, hatuko basacrifice ya ingine mainchi papa, Hatuko masacrifice ya ingine mainchi.
Wandugu wapendwa, tunashukuru sana kwa kuwa muko pamoja nasi. Naona kuna watu wananiandikia wanasema, amina papa, umetubariki kwa neno ya asubuhi. Ndiyo, ni lazima Mungu amenipatia message ambayo ninapasha kupatia watoto wa Mungu kupitia neno zile. Donc mi napasha fanya miezi 2 ya kuwapatia neno ya Mungu. Donc il faut mi nawapatia info na mi nawapatia neno ya Mungu selon programme ya Mungu. Donc ni kusema sisi ni watu wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, napashwa kufanya kile ambacho Mungu ameniambia, sababu njo protège yangu na njo mwenye amenilinda, amenifalia katika yote, lakini sitakosa kuwapatia habari gisi zinazoendeka. Kuna mtu mmoja aliniuliza ngambo ya Katogota biko wae mpaka saa hii bandugu yetu biko wanaangaliana sa mapusi kule na Twirwaneho hapa Kamanyola, donc biko wanaangaliana sa mapusi, biko nachunga umoya aatake mwingine, lakini kenye kiko tunajua kama mambo itakuwa mzuri sana, maana déjà baaskari betu bamesha atterrir déjà mu niveau, na mi najua kama mambo itakuwa mzuri. Bazalendo mukuwe prêts kupigania nchi yenu na vitu yote vitakuwa mzuri sana. Frank Shimirimana. Aha, Frank Shimirimana anasema bonjour Kolomboka. Ananisalimia na mimi namwambia bonjour papa Frank. Tena anaandika ninaamini nyinyi wote muko salama. Sasa Kolomboka, hizo Motorola wazichunguze vizuri na omwe bazalendo baendelee na hizo hizo communication zabo za téléphone portable, basi tumikishe sana hizo Motorola kama bako mu mission. Ndiyo ile anasema nayo ni proposition, anasema proposition ya mzuri, anasema vraiment papa Kolomboka, huyu ni Frank eh? Nasema papa Kolomboka bonjour, mimi najua kama mko bien, na ananiambia aseme zile mamotorola zenye bazalendo balipata il faut banazicheke mzuri juu ya communication. Wakati biko nafanya communication, kuna wakati ile maonduleur zinaenda kwa adui, donc unakutana awezi yua gisi balizitengeneza, unakutana fréquence inakuwa na shuka kule kwa adui kule banainani. Sasa mfanye angalisho, tulivyoona hapa mu Nord Kivu, tuliona mu Nord Kivu mamotorola bazalendo balikuwa natumikisha, banapanga kitu unakia kutana isha sikilikana kule, kumbe ni ile Motorola zenye balikuwa na bapatia ziko fréquence na zile zile za bale ba ennemis. Alors inafaa kuziangalia muzuri sana kabisa, puisque Motorola haikwake na siri. Motorola haikwake na siri, mais c'est bon que inaweza kuwa mzuri kama na téléphone portable inaweza kuwa kwa kufanya siri ya kazi, na bakwe na mamega enyeko sophistiqué, bakwe na ma internet sophistiqué mwa ile maplasi yote banakuwa, inaweza kuwa mzuri sana. Benye biko chargé na logistique mutufanyie ile kitu inaweza kuwa mzuri sana kutafuta ma smartphone ama ma touch phone inaweza kuwa mzuri, ili kwamba njo yenye batumikishe kusudi fréquence isiende kwa ennemi, bakwe na yua masiri za vita. Ile kabisa ni kitu ambayo inalomba ikuwe kabisa ku vita ama kunani. Donc bale biko chargé na logistique nawaza banatusikia. Inosa Agumimana anasema aseme kabisa huyu ni Inosa anatuandikia, anasema kabisa, ndugu yangu kabisa, ni vizuri, tunashukuru sana kabisa, kila mtu ajikamate en soin puisque nous sommes en guerre, nous sommes en guerre vraiment, na kila mtu ajipambe vizuri papa. Usitembee tembee sana bwana, usije kakutana njiani, aujue siku wala saa. Unaweza tembea butu Kumi butu ekomi na mambo inakuanzia yako uko mwele mabutu yako, na ndio unasikia bile vimbo. Mi nakwambia kama bagahoko balishakosa comportement paske bana bachanganikisha. Donc wakati yenye balifanya déploiement yabo Bukavu, balionesha 8000 hommes ya baskuti, balionyesha 8000 hommes ya baskuti. Shi tunabaonesha sasa grand chiffre ya bakomando bazawasa batoto ya mama. Alors tu vois que iko mzuri sana, inaniletea kipendo ndani na kicheko ndani ya moyo, inaniletea kipendo na kicheko. Didier Bianga amena, anasema amena. Didier Bianga, mahubiri imemwingia papa, anasikia kabisa c'est bon. Ehe. Mukupi wa Bulakombe na ananiandikia anasema jambo Kolomboka na courage kwa gouvernement yetu kwa kupatia wazalendo vifaa ya vita pale, tunajua kama adui anapata shida kabisa. Ndiyo bamewapatia kabisa bifaa biko bien sophistiqué, muulize Uvira, bamepana na chakula. Alors il faut magroupe zote zenye ziko enregistré murade, zenye ziko enregistré muma magroupe zote ziko enregistré zote zitapata kwa ile chakula mu niveau ya Sud Kivu na Nord Kivu nayo vile vile, wote nao wamejua kama wako na gisi wamewapa. Asante sana. Aha. Tena anaendelea kusema njo kosa kabambi ya gouvernement yetu ile juu ya nini njo munaweza libérer mutu mwenye alifanya makosa juu ya nchi. Aha, anasema kwa ajili ya wale ba général benye biko banafungiwa, anasema kuko bamwa benye balikuwa libéré provisoire, donc bali bafunga kisha banabaachilia kwanza kwa kufuatilia baangalie kama eske réellement makosa yenye balifanya ni hayo. Na hapa kabisa njo anatuandikia anasema kabisa kubaachilia haiko bien, inafaa tu bangeendelea kubafunga. Tunafika kwele saa yetu ya neno la Mungu kabisa inabidi kabisa tuseme neno la Mungu. Tuko tu kwa ile kitabu ambayo tulisoma asubuhi, tulisoma kitabu ya Mathayo sura 4. Sasa tunaingia kumustari sasa wake wa tatu, inasema hivi: mjaribu kama munjia akamwambia, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hawa ndugu wapendwa, hapa nataka kukwambia jili ya majaribu. Unajua shetani kazi yake ni kujaribu batoto ya Mungu. Kazi ya shetani ni kukuonesha kama impossible, anakuonesha impossible juu uangalie kama unaweza kujigamba ama unaweza kusema mimi ndaweza fanya hivi, uko naona. Alafu shetani ni mtu wa maintimidation, anakuyaka avec des intimidations. Na ukiangalia batoto ya shetani kila leo ce sont des intimidations banatumikisha comme arme. Sasa njo maana unaona aba bagahoko biko banatumikisha arme ya intimidation, mais shie tunatumikisha arme ya Mungu. Tunaamini ya kwamba mbingu zitafunguka, njia zote zitafunguka kutoka huku na huku, na Mungu atatutetea na Mungu atakuwa pamoja nasi. Hatutaogopa hata saa moja. Hata waje kwa njia moja, watarudi kwa njia saba, sababu neno la Mungu linasema ya Kwamba hakuna aliyekuja kwake akarudia sawa alivyokuja. Ninakwambia ndugu mpendwa, mama, kaka, dada unayenisikia kwa muda huu, usiogope, usione kama vinaishia pale, usione kama maisha yako inaisha, maana ninajua kama Mungu anayo maisha yako. Mungu iko na maisha yako, Mungu iko na maisha yetu. Mungu anaweza akarestore upya nchi yetu. Mungu anaweza akatupatie nguvu kama ya Daudi na tunampiga Goliati. Ninajua kama hakuna aliyekuja mbele za Mungu. Kitu kingine, hatutaishi kwa kukula tu. Bien sûr, kukula ni mzuri, lakini hatutaishi kwa mkate, bali tutaishi kwa neno ile Mungu alisema nasi, kwa neno ile ilitoka mkinywa cha Mungu ya kwamba nyinyi ni watoto wangu kamili. Ai, na sisi ni watoto wa Mungu kamili, hatuna boga. Baba yetu ni mtendaji, Baba yetu ni mlinzi, Baba yetu ni mkombozi, Baba yetu ni ushindi, Baba yetu anaweza. Wakongomani, tieni akili fasi moja, jua kama tunaye Mungu anayeweza yote. Hata Kinshasa tia akili fasi moja, hata Lubumbashi tia akili fasi moja. Neema ya Mungu iko juu yetu. Haleluya! Neema ya Mungu iko juu yetu. Sema amena mahali ambapo uko na amini neno hili, na jeshi ambao unakuwa kwenye mapambano, amini neno hili, utashinda, asema Bwana wa majeshi. Asante, Mungu awabariki na Mungu awe pamoja nanyi kila leo.